FRIJIBOVU, mambo vipi?
Bana fresh bana.
Umeona gemu ya Yanga?
Wananchi wana hasira.
Wananchi
Wananchi wana hasira sana na ili kombe wanalitaka.
Wanalitaka.
Wanalitaka kombe na wanaweza wakalibeba kwa mwendo wanaoenda nao. Yaani Yanga siku hizi wanachechemea kama wataki hivi.
Ndio.
Kadiri muda unavyoenda ndipo ambapo Yanga wanachachuka. Yaani Yanga ni kama mgonjwa. Anasema kuna yule mgonjwa ambaye ni homa ya vipindi. Yaani kuna muda asubuhi.
Ndio.
Ile asubuhi anapigwa homa afu mchana inakata, usiku anaumwa. Young Africans wanaanza taratibu kama vile amemwekea mtu sumu, unajua eh? Yanga anaua kama vile anaweka mtu amemwekea Namungo sumu ya kumuua taratibu taratibu. Kwa hiyo Namungo leo kawekewa sumu ya kumuua Namungo taratibu taratibu, na wamefanikiwa kumuua Namungo taratibu taratibu. Walianza naye kama kawaida tu, kama wataki wanaenda wanambembeleza, lala mtoto, lala mtoto, lala mtoto, wakajaa kwenye mfumo,
Hatimaye mtoto akakubali.
Akakubali. Yanga anapata goli la kwanza na alifunga Duke Abuya kwa umaridadi wa hali ya juu sana, na ilikuwa ni pasi kutokea kwa Mudathir Yahya Abbas, anapiga penetration pass kutoka katikati ya uwanja, na Duke Abuya akiwa anakimbia kweli kweli, anambia niwekee hapa, inapigwa pasi mtambalizo, inamkuta Duke Abuya, Nairobi Finest, anaangalia wako wapi watu wawili, anapitisha mpira katikati yao, kamba. Hapo ni mara baada ya Yanga kustruggle kutafuta goli, lakini kabla ya kwenda mapumziko wanakuja kusawazisha bana. Namungo Football Club, makosa akafanyika katika eneo lao la ulinzi, ilikuwa ni Lucas Kikoti, lakini Jacobo Masawe ukatupwa mpira mrefu sana, cross ikapigwa, Hassan Kabunda akafunga goli rahisi kabisa, Diarra hata hajasogea, 1-1. Lakini kwa watu waliojua mpira tulikuwa tunajua kabisa Namungo hapa ni kama vile amefanya kesi ya kuuza, ya kuiba kuku, alafu anachelewesha tu mahakama kesi ifanyike,
Kwa muda gani atahukumiwa?
Muda gani atahukumiwa. Kwa hiyo wamekubali, wanafanya mistake. Jacob Masawe, mpira ambao ulikuwa unaenda kutoka, yeye akaurudisha nyuma.
Ndio.
Yaani mpira ule ulikuwa unatoka, alafu ukitoka wao ndo warushe Namungo kuelekeza kwenye lango la Yanga. Lakini Jacob Masawe mkongwe, mwenye age kubwa sana ndani ya Namungo na kwenye ligi yetu ndo mchezaji ambaye ana umri mkubwa kuliko wachezaji wote.
Ndio.
Jacob Masawe akapiga back pass, mpira unamkuta Prince Mpumelelo Dube, anapiga cross inamkuta Allan Okello anapiga bao la pili. Na makosa yalifanyika kwa upande wa Namungo kwa sababu Jacob Masawe alikuwa na uwezo wa kupiga ule mpira mbali au kuacha utoke alafu aurushe aelekeze kwa Yanga, lakini sijajua alijiamini nini. Nafikiri ni pressure kubwa ambayo alikuwa nayo, ama yeye mwenyewe anajua kwenye ubongo wake alichokuwa anafikiria ni nini, kwa sababu kwa akili ya kibinadamu, akili ya kawaida kawaida, huwezi ukafanya ule utoto. Yaani wewe uko kwenye umiliki, unaumiliki mpira, una uwezo wa kufanya chochote, kuamua upige mbali, kuamua uache utoke urushe, unapiga pasi ya nyuma. Na pasi ya nyuma unaipiga ukijua kabisa kwamba Yanga wana wachezaji wazuri, mtu kama Dube, mtu kama Okello wana hatari sana, mtu kama Max wana hatari sana. Unafanyaje fanyaje makosa namna hiyo? Mwisho wa siku Dube anapiga cross, watu walikuwa wameshaondoka, kwa sababu unajua siku zote wanasema movement, timu ikianza kucheza ikiwa inafanya movement, huwa wachezaji wote wanaanza kutawanyika. Wanapotawanyika kila mmoja anaenda kutafuta nafasi yake. Ukipiga na maana ukirudisha back pass, watu wako katika natural position, hawapo wakati huo. Kwa hiyo ni rahisi timu pinzani kuweza kukautishana na kuweza kupata goli. Kwa hiyo wanapata goli la pili Yanga kiurahisi kabisa, Allan Okello kwa ubora mkubwa ambaye, kwa sababu kufunga ni jambo lingine na kuwa kwenye position ya kufunga ni jambo lingine pia. Ewe imagine Dube anapiga cross, Allan Okello ndio katika eneo la kufunga, lakini wenzake wote hawakuwepo. Kwa maana hiyo Allan Okello ni very skillful. Allan Okello ni mchezaji ambaye anajua kucheza na nafasi, lakini pia ni mchezaji ambaye ana talanta katika timing na mambo kama hayo.
Tuachane Okello, tutamgusia kivyake. Yanga wameshinda. Tutamgusa kwa sababu ndo star boy wa timu ya Dar es Salaam Young Africa. Dar es Salaam Young Africa wameshinda, lakini ni kama mpira wao hauvutii machoni mwa watazamaji au machoni mwa washabiki wengi. Kwa upande wako wewe, kweli mabao matatu katika mchezo wa leo, lakini timu namna ambavyo inavyocheza unaona kuna kitu fulani ndani ya Yanga kinakosekana. Kwa mtazamo wako wewe, umeionaje hili?
Of course Young Africans kuna namna ambavyo wanacheza kwa sasa, wamepoteza ile wanasema determination, ule uwezo wa timu kumiliki mchezo. Yanga walikuwa na uwezo wa kupossess karibia dakika 3 hadi 5 bila kuruhusu mpinzani kuchukua mpira. Lakini this time around tunaona Young Africans namna ambavyo wanacheza, wanapoteza sana mipira, pasi nyingi sana wanapoteza. Mchezaji akigusa mpira unaona kabisa mpira unapotea, hawana ule utulivu.
Kwa maana kuna namna ambavyo katika eneo la fitness kwa upande wa Yanga pia kuna hiyo shida, na pia Yanga hawachezi kama ambavyo wamekuwa wakicheza siku zote kwa ile speed ya hali ya juu. Yanga sasa hivi wanacheza kwa kasi tu ya kawaida. Yanga sasa hivi hawana ile pressing ambayo tumezoea kuishuhudia pia kwao. So nafikiri katika eneo la fitness kuna kazi kubwa ambayo wanapaswa kuifanya, kuwafanya wachezaji wao wawe na determination, wawe physique, wawe energetic, ili kuhakikisha kwamba kila mechi ambayo wanaicheza waweze kuhimili vishindo na kupata matokeo. Kwangu nafikiri hii ni mechi ambayo mara nyingine tena naiona Yanga inacheza inashinda, lakini kutokana na makosa ya wapinzani, lakini sio kwa ubora wao. Yaani wanacheza wanashinda kwa ajili ya makosa ya timu pinzani, lakini sio kwa ule ubora ambao tumezoea kuona, high level of performance ya Yanga ambayo tulikuwa tumezoea kuona msimu juzi, msimu jana, sio Yanga hii ya msimu huu. Yanga kuna namna ambavyo ni Mungu tu anawasaidia kisema kweli, kwa sababu wakikutana na timu ambayo inacheza tight marking, compact, Yanga anaweza akapasuka kiurahisi kabisa. Mfano leo kama Namungo angekuwa anaweza kushikilia bomba, hii game ya Yanga ingeenda sare, ingekuwa ni kituko, kwa sababu tuliona hawakuvutia, walikuwa tu wanapiga zile long pass, sio ile nipe nikupe. Na mimi nafikiri ni kwa sababu pia leo kulikuwepo na tactical switch. Leo Yao Kouassi amecheza upande wa kushoto, fahamu eh? Upande wa kushoto ambao tumezoea kumshuhudia Chadrack Boka na Mohamed Hussein Tshabalala, hao wote hawapo, wamepata majeraha na hata benchi hawakwepo.
Boka ama Mohamed Hussein
Kwa hiyo leo kocha alichokosea kwangu mimi Mwalin ni kumpeleka Yao kushoto alafu Mwenda kucheza kulia. Mwenda mimi namkumbuka akiwa Alliance alikuwa na uwezo wa kucheza pia kama fullback wa kushoto, na hata akiwa Simba kuna muda alikuwa anacheza pia kushoto.
anatumika kama fullback kushoto,
Yes, lakini huyo Mwenda kulia alikuwa apigi zile cross ambazo zilikuwa na faida zaidi, lakini pia alikuwa haipandishi sana timu yao, sio mzuri akicheza kushoto, kwa maana ile overlapping anayoifanya akipiga mipira yake na ile cross anayoipiga anajaza kwa mguu wake wa kushoto, nyingi zilikuwa zinaenda fiongo, kwa maana hazikuwa na accuracy za kutosha. So nafikiri kocha hapo ndicho alichobugi. Baadaye umeona akuja kufanya mabadiliko akamuingiza Iza Patrick nani huyu Kibwana Shomari, Mwenda akatoka. Kibwana akaanza kumimina sana Majalo, lakini kocha nafikiri next time hatarudia kumweka Yao kushoto. Leo kuna kitu amewanyima Yanga Afrika. Yao wamekuwa na msaada mkubwa sana kupandisha timu, kupiga krosi, kufika mwisho na mambo kama hayo.
akicheza zaidi kulia,
Akicheza zaidi kulia, na amekuwa akifanikiwa sana kuingia deep, kwenda wide, kurudi chini, kukaba na mambo kama hayo. Lakini pia kuna kitu ambacho nimekuona Yanga katika eneo la namba 6 wana shida. Damaro Kamara ana makosa mengi sana, na leo ameingia kipindi cha kwanza mapema tu kadi ya njano. Unaona bana, na mwamuzi wa leo alikuwa very aggressive. Swala la kadi kwake ilikuwa sio mchoyo. Kwa hiyo Yanga, yes, Yanga wanapaswa kutafuta namba 6 mwingine.
anakupa tu, si unataka
Damaro hatoshi, na ndio maana nimesikia wanamtafuta Bitegeko Azam, kwa sababu ameona tayari huyu Damaro kila siku anachoma na maisha yaendi hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Yanga leo ameshinda kwa sababu ya uzoefu, experience ambayo wanayo, lakini pia na individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja, namna ambavyo wachezaji wanaweza wakauchukua mchezo na wakatengeneza matokeo. Mtu kama Dube amepandisha sana timu lakini hajafunga. Baadaye Depo akaingia, baadaye akaja akaingia bwana mdogo pia nimeona pale nani huyu Toto Edmund John, na alikuwa anajaribu kupush, lakini mwisho wa siku Yanga amefanikiwa kushinda goli 3-1 na Mungo mechi ya 15 hawajapata matokeo, na wasingetegemea eti leo mbele ya Yanga Afrika inayotaka ubingwa waje wajichukulie matokeo, sababu kumbuka Yanga anataka ubingwa na Yanga wameahidiwa milioni 700 kila mechi kuna milioni 100. Yanga leo wameshinda wana milioni 100 kibindoni. Mechi ya Singida tayari walishakunja milioni 100. Kwa hiyo ukijumlisha katika mechi 7 ambazo zilikuwa zimebaki, Yanga GSM amewaahidi tayari, wanasubiria zingine zilizobaki hizo tano.
milioni 200 tayari ishakapa.
Mechi 5 zilizobaki. Unaona kabisa kwamba Yanga kama atashinda mechi hizo 5 zote za ligi, kuna milioni 700 ambazo anaenda kubeba. Kwa hiyo mbali tu ya ubingwa, raha ya ubingwa, lakini bado kuna fursa, kuna mpunga mrefu ambao wanaenda kupiga. So nafikiri tutashuhudia mbio bora sana za ubingwa msimu huu tofauti na msimu jana, kwa sababu ukiangalia Simba watamu, ukiangalia Yanga watamu, na pia ukiangalia wanasema yule atakayecheka mwisho ndo atakayecheka sana. Na wanapokezana, jana Simba kileleni, leo Yanga kileleni.
E bwana Frijibovu, kabla tujaondoka hapo hapo ndani ya kikosi cha Yanga, sijajua ni kushuka kwa kiwango kwa Djigui Diarra ama kushuka kwa kiwango kwa safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Yanga Africa. Michezo mitatu Djigui Diarra ameruhusu mabao mawili, miongoni mwa viwango ambavyo hakuwahi kuwa navyo tangia amefika Tanzania, ndani ya michezo mitatu kuruhusu mabao katika michezo miwili. Shida iko wapi? Kwamba Diarra tuseme ubora wake umepungua, ama safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Young Africa ubora wake vile vile umeshuka?
Kufungwa, unajua kufungwa kupo hata ukiwa goalkeeper namna gani utafungwa tu. Yaani uweze wewe milele tu ndio ukawa unadaka, unafanya kila kitu. Kuna muda utafungwa, na mfano ukiangalia kama goli la leo huwezi ukamlaumu Diarra kwa sababu ule mpira ulivyopigwa, ule mpira ulikuwa una kasi, alafu ilipigwa cross ya juu sana ambako mabeki wao ndio ilikuwa kazi yao. Kwanza kabla mabeki, viungo wakati walikuwa na uwezo wa kwenda kumfanyia marking yule ambaye alikuwa anaenda kupiga ile cross kwa upande wa Namungo. Na ilivyopigwa kwa kasi ule mpira ulikuwa unaelea elea, ulikuwa hujalenga moja kwa moja kwenye miguu ya Diarra, kwa maana karibu, yani hawakuwa na distance ya karibu. Alichofanikiwa Diarra yeye ni kuangalia tu mpira unajaa kambani, kwa sababu Kabunda alikuwa upande wa huku. Kwa makosa mabeki ndo aliyoyafanya. Wakati cross inapigwa, walikuwa wanapaswa kuangalia watu gani ni threat kwenye lango lao. Walipaswa kudili na mtu anaitwa Hassan Kabunda, lakini pia Fabrice Ngoi wa Ngoi. Waliwaacha wakiwa free na wakafunga goli. So Diarra huwezi ukamlaumu katika goli la leo. Yoyote anaweza akafungwa. Lakini labda ungeniambia angeruka kutoka kule kwenda kwa upanchi, bado angekuwa na 50-50, asingefanikiwa. Wanasema kitaalamu, goalkeeper mzuri ni yule ambaye anajua muda sahihi wa kutoka, lakini kutoka anaenda kufanya nini. Sasa kama goalkeeper wewe uko nusu nusu, ni bora usiende. Kwamba bana nikienda naweza nikapanchi au nisipanchi, usiende. Alichofanikiwa ndo hicho, lakini mwisho wa siku siwezi kumlaumu, ni goalkeeper mzuri ambaye bado ubora wake uko pale pale. Anapoteza clean sheet na anakaribiwa sasa hivi na Kasali. Kwa hiyo vita ni kubwa sana.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tuseme safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Young Africa kwa siku hizi za karibuni inayumba.
Inayumba kwa sababu tangu ameumia Job, nimeona kuna mtikisiko kwenye safu yao ya ulinzi. Bakari Nondo pamoja na Ibrahim Bacca Abdullah wamepoteza ile consistency yao ya kuweza kuwa bora, lakini pia hawaonyeshi kama kuna kitu cha ziada ambacho wanakihitaji. Kuna muda wanapwaya, kuna muda wanakosea, kuna muda wao wenyewe wanashindwa kuwa organized. So to me nafikiri eneo lao la ulinzi wanapaswa kuboresha katika eneo la mabeki, na hii ni kwa sababu wanamkosa mtu wa muhimu sana anaitwa Dickson Job. Akicheza Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna makosa mengi sana anafanyika pale.